Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema suluhisho la mgogoro wa mchango wa madini unaoisababishia nchi kukosa mapato ni kuwa na mikataba na sheria zinazozingatia uwazi na maslahi ya taifa. Haya yamebainishwa leo na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alipokuwa akihutubia mkutano wa Baraza Kuu mjini Dodoma.
Barrick Gold ama Acacia wanasema ukisimama katika sheria, kila wanachokifanya Tanzania wako sahihi kwa 100% kwa mujibu wa sheria. Lakini wenyewe wanakiri, wanasema, lakini tunatambua mikataba yetu ya uwekezaji madini katika nchi za Afrika haitoi haki ya kutosha kwa mataifa ya Afrika. Kwa maana hii wanakiri kwamba tatizo sio wao, tatizo ni mikataba ambayo viongozi wetu wanaingia. Na katika hayo matrilioni ambayo Watanzania wanaaminishwa, kitu ambacho Watanzania wengi hawajaelewa, huo mchanga unaosemekana huko bandarini, kwa mujibu wa mikataba sio mali ya Tanzania. Kwa mujibu wa mikataba ni mali ya wawekezaji.
Pamoja na hayo, Mbowe amesema safari ni hatua na chama hicho kimekaribia kufika ng'ambo.
Tulipoanza chama hiki miaka 25 iliyopita, tulisema safari ya chama hiki ni kama safari ya kwenda mkoa wa Kigoma, tukitambua kwamba mkoa wa Kigoma kwa mujibu wa ramani zetu za reli ndio ulikuwa unaitwa mwisho wa reli, kwamba mwisho wa reli unakwenda Kigoma. Kwa hiyo safari hii tulianza, wako walioshukia Ruvu, wengine wakapanda Ruvu, wengine walishukia Morogoro, wengine wakashukia Kilosa, wengine wakapanda Dodoma. Safari hii inakaribia Kigoma.
Aidha, mwenyekiti huyo akagusia mauaji yanayotikisa mkoa wa Pwani.
Tunaanza kuona matendo ambayo tulikuwa hatuyaoni katika nchi yetu. Rufiji, Mkuranga, watu wanauawa. Hawa wanaouawa ni Watanzania wenzetu. Tunaiuliza serikali ya Chama cha Mapinduzi, hizo nguvu za majeshi mnazotumia dhidi ya wapinzani, mnashindwaje kumjua muuaji wa Rufiji na Mkuranga?
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.